Anaweza kusaidia, kwa sababu kuna Wakristo wengine wako na dugudugu, anakuja tu kanisani si kwa sababu anaamini mwenye anaabudu. Anakuja kanisani akiwa na shaka ndani ya moyo wake. Je, wewe unaamini mtu unaabudu anaweza kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hili safari ya kuabudu Mungu iko na mlima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu tumetarajia. Ni kama mtoto anaamini baba yake anapoingia nyumbani, kama alikuwa na njaa atapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo ukichokoza yeye atakwambia nitakustaki kwa baba yangu. Ameamini baba yake anapokuja anazashinda hata polisi. Bwana Yesu asifiwe. So unapata mtoto mdogo anaweza kuambia uninyime tu mkate. Baba yangu anapokuja mimi pia sitakupatia mkate. Ataleta mkate kubwa lakini sitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Anaamini baba yake anapokuja, hata labda baba yake ako huko hana fedha, hana hata nguvu, lakini mtoto mdogo ukiambia nitaambia baba yangu, nitaambia baba yangu, uniringie tu nguo mzuri, mimi nitaambia baba yangu aninunulie. Bwana Yesu asifiwe. Anaamini. Na je, wewe Mkristo unaamini Mungu anakuwezeshea? Unaamini katika safari umeanza Mungu anawezesha? Unaamini katika hili nyumba ya Mungu, unaamini Mungu atatuwezeshea tununue? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuweke matumaini kwa Mungu. Na matumaini kuweka kwa Mungu, unaweka matumaini kwa ile jambo hata uioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaiweka, unajua kwa sababu naabudu, kwa sababu naamini baba yangu, najua ataniwezeshea katika hili safari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliamini licha kuwa ni majaribio makali, lakini waliamini. Waliamini ni Mungu mwenye wanaabudu, katika hili safari watatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Danieli 3 kuanzia 16. Danieli 3:16.
Danieli 3:16 Biblia inasema, Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, "Ee Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mikononi mwako, ee mfalme." 18. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wapendwa waliamini Mungu wao. Waliamini Mungu wenye walikuwa naabudu akona uwezo. Licha mfalme alileta miungu taifa mzima waabudu, lakini wao waliona Mungu wao ni mkuu kuliko miungu. Licha watu wengi walikataa, watu wengi walikaa wakiabudu miungu, lakini wao waliamini Mungu wao anaweza. Waliamini Mungu wao katika ile safari anaweza. Licha kuwa ni mfalme alitoa amri, lakini walisema hapana, hata mfalme akitoa amri, tuko na Mungu wetu ni mkuu kuliko mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wapendwa, walisema hawezi abudu miungu. Walitumainia Mungu wao atawawezeshea katika ile safari.
Na wakati wanasema hiyo, hawakuona mbeleni kuna Mungu amewasaidia mtu, lakini waliamini katika hili safari, licha ni magumu namna gani, licha hata mtu akiona iko njia wanaona hakuna njia, lakini waliamini Mungu anawawezeshia hao. Walisema hatuwezi abudu miungu mwingine, tuko na Mungu wetu na ni Mungu mkuu. Katika hili safari hata ikueje, Mungu wetu atusaidia. Ukizidi kusoma inasema waliweka moto kubwa. Kwanza walisema wanaenda kuweka moto na wenye watakataa kuabudu miungu watawekwa katika moto. Lakini licha kutishwa na hiyo maneno, akasema hapana, sisi tunaamini Mungu wetu. Tunaamini katika hili safari Mungu wetu atatusaidia. Na hata kama hatatusaidia, Mungu wetu ni mkuu kuliko mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazidi kusema moto iliwekwa. Biblia inasema walichukuliwa. Moto iliwekwa kali. Biblia inasema hata wenye walitupa hao kwa moto wao waliungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alionekana. Wakati waliwekwa kwa moto, waangalizi wanaoangalia wanatembea ndani ya moto. Tena si watatu tena, ni wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe Mkristo unaamini mwenye unaabudu? Unaamini mwenye unaabudu ako na uwezo ya kufanya jambo yenye kwa macho ya binadamu haiwezekani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, inatakana sasa tujue, sasa tuamini mtu tunaabudu ako na nguvu. Licha ya jambo inaonekana kubwa, ako na uwezo ya kuwezesha kufanya ile jambo kwa sababu ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Meshach, Shadrach na Abednego waliamini Mungu wao atawasaidia. Aliwaamini na walikuwa vijana. Licha taifa mzima kukubali, licha kila mtu kukubali, wao hawakuangalia watu, waliangalia katika ile safari. Ni sisi ndio tunajua Mungu wetu, ni sisi ndio tunaamini Mungu wetu. Ukizidi kusoma Biblia inasema watu walianza kushangaa. Mfalme hata alishangaa, kumbe huyu Mungu ni mkubwa, kama anazafanya hao mandugu wasichomeke ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unataka kufanya jambo, wakati unataka kufanya shughuli, amini tu Mungu mwenye unaabudu anakuwezeshea. Usiangalie mko watu wangapi, usiangalie uchache ya watu. Safari ikianza, Mungu atakuwezeshea. Just imagine taifa mzima, taifa hatujui ilikuwa na milioni ngapi, lakini watu watatu hawakuona wao watatu peke yao ndio wamekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao walitazamia Bwana, waliona hata kama ni kubwa namna gani Mungu atatuwezesha. So katika safari usitazame wingi wa watu, usitazame uchache wa watu. Nyinyi wachache mnaamini Mungu anaweza, Mungu atadhihirika kwa nyinyi wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtafanya jambo yenye hata taifa mzima hawangefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika ili safari ya wokovu na kuamini Mungu, wewe umwamini tu anaweza, hata kama ni jambo gani, hata kama ni shughuli gani. Inawezaonekana kwa macho ya binadamu ni kubwa, lakini kwa Mungu kupitia uchache wenyu mnawezeshwa, kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo ya kuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Shadrach, Meshach na Abednego hawakujidharau, hawakuona ni wachache, hawakuona hawana nguvu, lakini wao walitumainia Mungu wao. Walisema katika ile safari Mungu wetu atatuwezeshea, na hakika Mungu wao aliwezeshea. Mungu wao akaja akaabudiwa katika taifa mzima. So katika uchache wako, katika uchache wenyu, kuna jambo Mungu anazawezesha ndani ya maisha yenu mpaka nyinyi mnashangaa. Unajua kuna jambo mnazafanyika ndani ya maisha yako mpaka unashangaa.
Unasema ni mimi ndio nimefanya. Si wewe, umewezeshwa katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe ujitie tu moyo, kwa sababu uko na Mungu mkuu. Utumainie tu katika safari umeanza, atakuwezeshea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatuwezeshea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ako na nguvu. Kama aliwezeshea Shadrach, Meshach na Abednego, taifa mzima watatu ndio walisimama, lakini Mungu alionekana kwa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe alionekana na Mungu? Huyo ndio Mungu anayeishi, ndio Mungu anayehudumia sisi, ndio baba yetu tumetumainia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila safari wacha tumtumainie Bwana, kwa sababu wapendwa, watu wengi hawezi. Ukitembea ukiangalia kando kando hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine watakuangusha, watasema na wewe umeanza hii safari utaweza, na wewe umeanza hii utaweza, watakuangusha. Lakini ukitazamia Bwana na uweke matumaini yako kwa Bwana, Bwana atatuwezesha. Na mimi naamini kupitia nyinyi tutanunua mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutapossess mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usijidharau wewe mwenye umeketi, usijidharau wewe mwenye uko mahali pale. Kwa udogo wako tutapossess mahali hapa. Mungu huwa anafanya maajabu, na tutanunua mamilioni mingi mpaka unajiuliza na mamilioni hizi tutatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu anatuwezeshea, kuna mtu atatushika mkono.
Amen.
Hatuko peke yetu katika hili safari, katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu akitushika mkono tutaweza. Tutaweza. Tutaweza pamoja. Tutaweza pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Niko na matumaini tutaweza. Usijidharau, usione wachache. Tumeanza safari hii na tutawezeshwa na Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na wacha Mungu amani awabariki.
Amen.